Tukikaa pale chini, niko na pesa ya hawa watu wetu milioni 1.5. Asanteni sana, Mungu.
Tupeane hizi. Nataka tupeane hii, lakini before, hebu kidogo, nataka niseme maneno mawili. Anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Serikali ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea ama unaongea sijui wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara yako. UNAHARA kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Viti yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Na wache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata tutakuimpeach mara nyingine huko Mount. Unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto. Ukilala William kwa Dorcas wa pili mshenzi.
Sasa nimesahau kitu. Unajua hiyo ni makali sana. Wacha nimalizie na kitu ile nilisahau. Nilisahau nilitumwa hapa na principal secretary wangu PS alinituma na 200,000. Asanteni sana.
Haya, tunaomba na
Matibabu. Wakati tulianzisha hii mtindo mpya ya SHA, kuna watu wengine wamepiga kelele, oh, hii kitu haifanyi kazi, sijui turudi kwa NHIF. Na NHIF ilikuwa na udanganyifu, ilikuwa na uwizi, hata watu hawakukuwa wanapata faida ya NHIF. Saa hii SHA imeanza kufanya kazi, wamenyamaza. Wakati vitu inaendelea vizuri, wananyamaza. Na kama kuna shida kidogo, kelele ya juu. Mtoto akizaliwa ataanza kutembea siku hiyo? Lazima mtoto akizaliwa aanze maisha yake pole pole. Na hiyo ndiyo SHA na health. Mimi naona mvua inakuja, lakini nataka nimalizie haraka haraka. Wacha niwaambie watu wa Kapseret, msidanganywe ati serikali imeshindwa na kazi. Ninawaambia kama waziri wenyu wa fedha, hii kazi tunaichapa, tunasonga mbele. Hata barabara zile zilikwama yote Kenya mzima, tumelipa contractors wa barabara, wengi wamerudi kwa barabara karibu wote, na mtaona tukiendelea mbele mabarabara zetu zote zitaanza kujengwa. Na soko, serikali gani tangu tupate uhuru imejenga soko 400 in 2 years in this country, isipokuwa ni hii serikali? Kwa hivyo mimi nasema nikisimama hapa, kama ni kazi, hii serikali inafanya kazi. Kama hutaki kukubali, wananchi wenyewe watakubali. Na mimi wacha nimalizie. Siku ya leo nimekuja hapa. Mnajua mimi nilikuwa chairman wa ODM, the longest serving Chairman of ODM to date. Sisi tuliamua tufanye kazi pamoja na UDA na Kenya Kwanza ya William Ruto, tusonge mbele. Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka, si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda, hakuna maneno ingine. Na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo chake, vile anachapa kazi, vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu, na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali, na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani? Na sisi ndiye tunachunga pesa. Hata mshahara yote wale wanakula mshahara ya Kenya mzima, hata president mwenyewe, mimi ndiye ninaweka sei ndiye apate mshahara. Nikikataa kuweka sei, hata rais hawezi pata mshahara, hata Oscar Sudi hawezi pata mshahara. Kwa hivyo mimi nasema, na vile tunasema kwetu, sijachaguliwa kuserve our people. Nimechaguliwa kwa hii kazi ni serve Kenya mzima. Fairness, equity is what we are calling for. Just the same way some people have roads up to their homes, we want roads everywhere in the country of Kenya. Nilisema wakati nilikuja kwa mazishi ya mama Wetangula, speaker wetu, kuna watu wengine wako na barabara mpaka kwa bedroom yao, na hiyo si mbaya, hiyo ni haki yao. Kila mtu inatakikana kuwe na barabara mpaka bedroom yake, lakini kuna wengine wanateseka. Inatakikana mruhusu wengine pia wapate barabara. Kama watu wanakwamilia hii barabara ya kutoka Naivasha kukuja Eldoret, we cannot be happy as a country. We must do it. We must make sure that that road is done. And that is why this coming month of July, ikichelewa sana August, President mwenyewe will break ground for the construction of Rironi Mau Summit Road to open up Western Kenya. And we will also do SGR from Naivasha, Kisumu, mpaka Malaba. That is what we call development, and that is what we call equity, and that is what we call fairness. For the first time, Northeastern Province is getting a tarmac road from all the way from Meru, Isiolo, inaenda Garissa, Wajir, mpaka huko Mandera. 740 kilometers. Na mnasema serikali ya William Ruto imeshindwa na kazi. Mimi nataka nimalizie kusema sisi tuko pamoja na ndugu yangu Oscar Sudi. Ninataka kusema hongera. I want to congratulate you. You have done a wonderful job. Asanteni sana watu wa Kapseret. Nikirudi tena mtanikaribisha. Na mimi pia nitatoa kitu. Siwezi kukuja tu hapa bila. Nitapatia ndugu yangu hapa. Tukikaa pale chini, niko na pesa ya hawa watu wetu milioni 1.5. Asanteni sana, Mungu.
Tupeane hizi. Nataka tupeane hii, lakini before, hebu kidogo. Nataka niseme maneno mawili.
Jirani yenu pale upande wa Kibwezi East tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka kutoka Machakos Central. Tuko na wakili Ndegwa Njiru ambaye alisimama kabisa kutetea Kenya hii. David Mathenge MCA Kirinyaga, Mercy Gakuya former MC Kasarani, Mheshimiwa Susan Kiamba mjumbe wa Makueni ako hapa, na tuna pia Furaha Chengo. Wengine tutambulisheni. Spika Mbilu kutoka mama kutoka Kipipiri. There are two ladies here, kina mama watatu hapa. Kwa hivyo I think we start Senator Wambua Methu, Tujaribu tuongee. Mumechoka hamjachoka? Wangapi wanasema bado tutalisikia viongozi wamezuka hapa? 1 minute, 1 minute each. Thank you.
Mapambano, mapambano, bado mapambano. Mama musilale, mama musilale, bado mapambano,
Thank you. Mapambano makali.
bado mapambano. Sema Ruto anza, Ruto anza. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you, Senator Methu. Huyo kijana alisema atanyoa nywele ndevu zake wakati Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Senator Methu.
Nikisema harambee, sema kubwa harambee. Harambee. Wacha nikwambie siri. Unajua William Ruto huyu William Ruto anabeba sisi ujinga. Na wacha niwaambie, William Ruto kazi yake ya kuweka rais, tulijenga na mwaka 3. Watu wanajua kujenga anapatia vijana pikipiki, ndio wakuwa wanakagurusha pikipiki. Akikuja Ukambani, akikuja hapa Voi, akikuja Mount Kenya, anatupatia maharagwe hivi, ndio hata sisi tumbo zetu zigurume. Anasema ujinga, ujinga, aende asiende.
Mama moja jamani, mama moja Gacheri ako karibu. So we don't dominate. Mheshimiwa Gacheri awe karibu. Hapa Gacheri akaribie. Endelea Senator Murang'a. Huyo sema lugha mwanaume.
Ni weusi, hata washoa pia hawezi kuwa sawa.
Thank you. Mheshimiwa Maanzo na kina mama mkaribie.
Kwa wingi na bado wengine wakatuweka
One time. Thank you. Jamani, msilalie kina mama sana. Oh, Gacheri, ngoja mwana mule. Gacheri za microphone.
Harambee!
Akimaliza atawapatia vijana telephone number.
Hey, jamani.
Tunaona bado. Mimi nataka ng'ombe, sio?
Haya basi, nataka niwasikie harambee!
Asante.
Harambee!
Ya polisi wako hapa.
Ya polisi. Ya pili, anapeleka pikipiki, anapeleka posho, anapeleka kila kitu. Ni watu wa Voi, mkisikia wanakuja kufanya empowerment, vijana wanataka pikipiki mbili, watu wa matatu muungane, kila kikundi ya matatu mpewe matatu mbili, kina mama muungane, mpewe posho nne. Kwa hivyo hakuna kuja hapa kupeana pesa. La mwisho, watu wa Voi, maneno ya mashamba na madini yetu, najua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atasema kama hivi.
Thank you, Mheshimiwa Kiamba. Susan Kiamba, quickly jameni. Safari ya kuelekea Mombasa iko ni mbali kidogo, sio?
Siku hizi kadhaa Kasongo amechukua kina mama Fund na Women Enterprise Fund ili wanawake na wana youth wainuliwe wakuwe empowered. Sasa nimeona serikali ya Kenya Kwanza tunaleta We don't want tokens. We want empowerment.
Thank you.
Tuwekewe pesa Women Enterprise Fund na Youth Empowerment. Otherwise, Kasongo aende nyumbani.
Asante. Thank you. Kina mama msiwache kuzaa jameni. Haya Mheshimiwa Jessica Mbalu, na akipanda hapa tuko na chairman Professor Philip Kaloki, alikuwa chairman wa mambo yote, all the Kenya Medical Training Colleges, na alijenga nyingi zaidi. Haya. Jessica, one time.
Bwana, mimi ni naibu wetu pale Jessica Mbalu. Mzito. Ningependa kusema kama mama, sisi tumechoka na watoto wetu kuuliwa. Wajeni mpo, wajeni mpo. Na tukazaa watoto na tukawalea. Lakini mwambie Kasongo watoto wetu.